Na wenyeji wa Mwembe mjini Kisii wamelazimika kulala kwenye baridi baada ya mvua kusababisha hasara kubwa na nyumba zao kufurika. Hali mbaya ya mabomba ya kupitisha maji taka katika maeneo hayo imezidisha hasara, huku wakisema licha ya kupiga ripoti kwa wakuu wa serikali ya kaunti ya Kisii mapema mwaka jana, hamna lolote lililotekelezwa. Crispin Otieno anaarifu zaidi.
Ndivyo hali ilivyokuwa katika barabara kuu ya Kisii kuelekea Kilgoris. Hapa ni katika eneo la Mwembe viungani mwa mji wa Kisii. Wasafiri na madereva wa magari na pikipiki wakipitia changamoto si haba. Hali hii ikisababishwa na ubovu wa kupitisha maji taka. Wenyeji wasifiche ghadhabu yao.
So tuko na shida serikali ya kaunti na serikali kuu, tunaomba mtu mkuje muangalie, mtengeneze hii mitaro ya hapa Mwembe ndio maji ifae kupita vizuri. Imeharibu manyumba saa hivi tunaongea hivi, imeharibu manyumba, vioski ya akina mama mboga hapa karibu.
Chakula cha watoto yote imemwagiliwa uchafu, uchafu ya mtaro yote, kondom nini, uchafu aina yote kwa nyumba. Surely. Na hii ni jambo tumelalamika mara mingi.
Na si barabara tu, wakazi hapa wakipata hasara kubwa, kwani maji hayo yaliingia hadi ndani ya nyumba zao na maeneo ya kufanya biashara.
Nimepata hii shida yote, maji kila kitu yangu imechukuliwa. Tafadhali naomba serikali msaidie kwa wakati huu. Kila wakati wanakuja wanaangalia hapa, wanapima kila kitu, wameingia mpaka kwangu kwa nyumba, lakini sijasa.
Kuwa tatizo hilo limejiri siku chache zilizopita, kinyume na wanavyosema wakazi, akiahidi kuchukua hatua. Japo serikali imetoa ahadi ya kutengeneza mabomba ya kupitisha maji taka hapa, maswali bado yangali kwa wenyeji hapa, kwani hawajui ni nani atakayegharamia hasara walioipata. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, Mwembe, kaunti ya Kisii.